Haya, Baba Mtakatifu, Mungu wetu, asante Bwana, karibu tena kwa njia ya Roho wako Mtakatifu tuongoze. Wewe ndi kiongozi wetu, msaidie msikilizaji masomo haya mazito kwa ajili ya wokovu wetu. Naomba neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Leo tena msikilizaji, lipo somo, lipo somo, lipo msalaba ulivyomhukumu shetani hadharani. Yaani ulimhukumuje shetani hadharani? Uone uhakikisho wa wokovu huu. Ndio maana msalaba ni kitu muhimu sana. Usichezecheze tu msalaba ukawa unafahamu kwa juu juu tu. Hili ndio eneo la ushindi wa hadhara wa Mungu juu ya shetani. Hebu tusome Wakolosai kwanza, tusome hili neno katika Wakolosai ulione lilivyo na nguvu, lilivyo na nguvu. Wakolosai 2, Wakolosai 2 fungu la ngapi? 2 fungu la 15, 2 fungu la 15 linasema hivi: akiisha kuzivua enzi na mamlaka, yaani Yesu pale msalabani alipozivua, yaani zile enzi na mamlaka, mamlaka za shetani, mapepo, manini huko na serikali yake, akavua hayo mamlaka. Waingereza wanasema disarmed. Yaani ni kama mtu amechukua silaha afa ananyang'anywa hizo silaha na makoti yake ya kijeshi na nini. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo, akashangilia ushindi. Yaani neno linasema, kichwa cha somo kinasema msalaba ulivyomhukumu shetani hadharani. Andiko kuu ndio hilo tulilosoma katika Wakolosai 2 fungu la 15. Hapa kuna maneno matatu ya msingi, hebu tuangalie. Neno la kwanza, kuzipokonya, disarmed, kuzivua. La pili, kuzifanya aibu hadharani, publicly or exposed, yaani kuzifanya kuwa mkogo, aibu kubwa. Namba tatu, kushinda kwa msalaba. Hayo maneno hebu yashikilie hayo. Shetani alidai nini mpaka tunasema kwamba hapa shetani aliaibishwa pale msalabani hadharani? Alidai nini? Hebu sikiliza. Hey, alidai haki juu ya mwanadamu. Eti alipomshinda Hawa, Adam na Hawa, akasema Hawa ni wangu na mimi ni kiongozi na mimi ni Mungu. Sasa wewe ni Mungu katika sayari zingine, lakini na mimi haka kasayari haka ka earth haka ka dunia, na mimi ni ka kwangu. Mwanadamu huyu ni wangu. Kwa sababu ya dhambi, shetani alisema sheria imevunjwa, hiyo ya kwako hawaifati tena, imevunjwa. Kwa hiyo mwanadamu ni wangu. Yeye aushindaye ulimwengu wote. Hebu tuangalie Yohana 12 anasema nini? Tuone Yohana 12, ni 12 fungu la 31. 12 fungu la 31. Hebu tuone anachokisema. Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi, pale msalabani pale, nitawavuta kwangu wote, hawatakuwa tena kwa shetani. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema yeye ashindaye ulimwengu wote alikuja, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu B, anadai haki juu ya wanadamu. B, alidai kwamba sheria ya Mungu haiwezekani kutiiwa kama wanavyodai wanadamu leo, mpaka wana attempt kubadilisha. Wanabadilisha amri ya 4, wanasema bana tuweke Jumapili bwana, hii sijui ni nini, Sabato hapana, Sijui amri ya pili bwana, hii usiwe na miungu mingine bwana, haiwezekani hii, hebu tuweke. Yani wanataka taka taka taka, wanaziweka humo ndani. Ni wanadamu, sio Mungu. Na shetani anatumia wanadamu ili kuzidhalilisha sheria za Mungu. Kwa hiyo shetani alidai kwamba sheria ya Mungu haiwezekani kutiiwa. Wayahudi nao wakaifanya Sabato kuwa mzigo, na sasa hivi imeshakuwa wimbo duniani kwamba angalia, Wayahudi walishindwa, Wayahudi walishindwa kutii Sabato, nyinyi mtaweza wapi? Wayahudi, yani kuna kitu gani kilicho, yani Mungu ashindwe, Mungu ashindwe, yani tushindwe. Nasema kwamba atatuwezesha, maagizo ya Torati yatatimia ndani mwetu. Alafu leo tuseme ah, jamani, Mungu ameshindwa bwana kutufanya tutii, kwa sababu sisi tukimwamini Yesu anatufanya sisi kutii. Sasa maana yake kushindwa kutii amri za Mungu, maana yake ni Mungu kushindwa. Kwa hiyo shetani alidai sheria ya Mungu haiwezekani kutiiwa, kwamba Mungu ni mkali, kwamba sheria ni dhalimu, kwamba utii hauwezekani kwa mwanadamu. Hata leo watu wanasema namna hiyo. Haya ndiyo madai makuu matatu ya shetani. La kwanza, sheria si ya haki. La pili, Mungu si wa upendo. La tatu, mwanadamu hawezi kushinda. Sasa mwanadamu, Yesu alishinda bila kutumia uungu pale msalabani, na ikawa sababu ya wokovu kwa kila mwanadamu amwaminie Yesu Kristo. Ndiyo. Namba mbili, msalaba ulimfanyia shetani nini? Kisheria ulimfanyia nini shetani? Hebu angalia jinsi shetani alivyoaibika. Uhalali wake ulivunjwa, ulivunjwa, hati ya mashtaka ikaondolewa. Hebu angalia Wakolosai 2 fungu la 15. Wakolosai hii na mambo mengi mazuri. 2 fungu la 14 anasema ni fungu la 14, 14 anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Hati ilikuwa imeandikwa, yani hawa wamefanya dhambi, kufa lazima wafe. Kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu akaiondoa isiwepo tena, kwamba hawa hawafi tena. Yesu akaiondoa, hawafi tena, nimekufa kwa ajili yao. Akaigongomelea msalabani hiyo hati ya mashtaka ambayo alikuwa anatutaka shetani tufe, akaigongomelea msalabani. Kwa hiyo shetani alikuwa mwendesha mashtaka yeye mwenyewe. Msalaba ulifuta msingi wa mashtaka yake, kwamba hakuna hiyo, kwamba mwanadamu afe milele haipo. Msalaba ukafuta. Kwa hiyo pale msalabani ndio maana kulikuwa na yowe nyingi, oh, asulubiwe, asulubiwe, kwa sababu mwendesha mashtaka alikuwa ni shetani mwenyewe. Lakini msalaba ile asulubiwe, asulubiwe, yani shetani akinong'oneza kwamba je, vipi bado najiita kwamba unataka kuwatetea wanadamu hawa? Angalia mwenzako kule, angalia mwanafunzi mwenzako kule, nani yule? Petro, angalia jinsi ambavyo amekusaliti. Hebu angalia. Na angalia mwenzako aliyekukana, angalia. Angalia wanafunzi walivyokimbia, angalia. Bado unaendelea kumtetea. Yesu akasimama anasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Lakini hata pale ambapo dhambi ilipoonekana dhahiri, Mungu Baba akajitenga na dhambi hilo, akasema nitakuwa mwaminifu hata kufa, hata kufa. Kwa hiyo msalaba ukafuta msingi wa mashtaka kwamba eti sheria haiwezi kutiiwa. Mwanadamu Yesu kwa mwili wake bila kutumia uungu akaweza kutii sheria ya Mungu. Upendo wake ukaweza kuonekana pale, ushindi ukaonekana. Ushindi wa Yesu mwanadamu ni ushindi wetu. Madai yake yakafutwa. B, mamlaka yake juu ya kifo ikavunjwa. Yaani alikuwa anatishia tishia, tunaonekana Kifo ndio adui mkubwa. Watu mpaka leo wanaogopa kifo, wanaogopa kifo wale wasiomjua Yesu Kristo. Lakini kifo kikawa tena si kitu, ili kwa mauti amwangamize yeye aliyokuwa na nguvu za mauti. Hebu angalia Waebrania ngapi? 2 fungu la 14. Waebrania 2 fungu la 14, 2 fungu la 14. Anasema kwamba basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye, shetani huyo, amharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Utaogopaje mauti? Mauti ni kulala tu, mauti ni kulala tu. Kwa hiyo shetani alitumia kifo kama tishio. Kristo alikufa bila dhambi, hivyo kifo kilizidi mipaka yake. Kwa hiyo kifo cha Kristo kilionyesha uharibifu, kuharibu kabisa yeye aliyekuwa na nguvu za kifo, kwa sababu kifo kilikuwa kinadai mwenye dhambi. Sasa mwenye haki amekufa, yaani ni kwenda kuharibu kabisa. Ina maana kufika kule ni ikawa ni vurugu. Yesu akafufuka, Yesu akafufuka, Yesu akatoka ardhini, kwa sababu ardhi inamshikilia tu yule ambaye ana dhambi. Kwa hiyo msalaba ulimhukumu shetani hadharani. Vipi? Kwa namna gani? Moja, ulimfunua kama muuaji, sio mkombozi. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, Yohana 8 fungu la 44. Shetani alisema Mungu anaua. Msalaba ukaonyesha Mungu anajitoa na shetani anaua. Pale msalabani shetani aliua. Kwa hiyo mbingu na ulimwengu wakaona ni nani mwenye upendo. Malaika wakashangilia mbinguni, mwenye upendo ni Mungu. Wanadamu wakaona aibu pale msalabani. Nani mwenye chuki? Shetani akaonekana mwenye chuki pale, akaonekana mwenye chuki, mwenye chuki. Yaani mpaka wakati wa kufufuka walijificha, akina Kayafa, akina Anasi, wale majeme walijificha, walijificha, walikuwa wanaogopa, walijifungia. Lakini ilimfunua shetani kama mwongo, kwa sababu shetani alisema Mungu ni mkali, sheria ni kifungo. Msalaba ukaonyesha sheria ni ya haki, upendo wa Mungu hauondoi haki. Mungu alijitoa badala ya kuua. Ndiyo. Kwa hiyo kila mashtaka ya shetani yote yalikataliwa pale msalabani. Si msalaba ulimfanya awe mfano wa aibu mbele ya malaika, kwa sababu anasema tumewekwa kuwa tamasha kwa ulimwengu na malaika na wanadamu, Wakorinto wa kwanza 4 fungu la 9. Kwa hiyo msalaba ulikuwa jukwaa la ulimwengu. Malaika wakaona uasi unaleta kifo, utii unaleta uzima. Yesu akafufuka. Kwa hiyo msalaba ukapigilia kabisa muhuri wa hatima ya shetani. Adhabu ya shetani ikapigwa muhuri kabisa kwamba ni lazima na yule asiyemwamini atakayefuata matakwa ya shetani ataangamia kwa moto. Yaani alidhihirishwa pale msalabani, lakini yule atakayemwamini Yesu atapata uzima wa milele. Namba 4, kwa nini shetani bado yuko hai kama ameshindwa? Hili ni swali la haki ya Mungu. Hii ni kudhihirisha haki ya Mungu. Ole wa nchi, maana shetani ameshuka kwenu kwa hasira. Ufunuo 12 fungu la 12. Shetani hakuangamizwa wakati huo, lakini hatimaye alitiwa muhuri siku ile msalabani. Na ukitiwa muhuri unawekwa alama kwamba wewe hakuna tena kurudi nyuma, ni lazima hukumu itimie.
Kwa hiyo hukumu imetolewa, adhabu ya mwisho bado. Ni sawasawa na mfungwa ambaye amehukumiwa kunyongwa, ila tu haijatekelezwa, haijatekelezwa. Kama kesi ya mahakamani, hukumu tayari, utekelezaji baadaye. Msalaba una maana gani kwetu sisi leo? Hey, msalaba, shetani hana haki ya kututawala. Yaani ukiamua kutawaliwa ni uamuzi wako tu, na hana nguvu ya kututawala. Mpingeni Ibilisi naye atawakimbia, Yakobo 4 fungu la 7. Lakini b, tuna ushindi kwa msingi wa msalaba. Walimshinda na wakamshinda watakatifu kwa damu ya mwana kondoo, Ufunuo 12 fungu la 11. Msalaba ndiyo tumaini letu pekee na ulinzi wetu wa uhakika. Kwa kuhitimisha, hebu hitimisho hili la akina tulione. Msalaba ulivunja madai ya shetani. Ya pili, ulifunua hadharani, ukamfunua mbinu za shetani zikafunuliwa na madai yake yote ya uongo. Tatu, uliufunga kesi yake milele. Hukumu ilikuwa imeshatolewa na muhuri ukapigwa. Ya nne, ulihakikisha ushindi wa waaminifu na watiifu watakaomwamini Yesu. Na mwisho, shetani hakushindwa kwa nguvu, bali kwa kweli na ukweli uliofunuliwa msalabani. Na Wakristo wote hawatashinda kwa nguvu ya vita, lakini kwa ukweli utakaotiiwa ndani ya mioyo. Ulimwengu hauwezi kushinda hata siku moja watu wanaomwamini Kristo. Wakristo wa kweli hawatashindwa ulimwengu hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kabisa pale msalabani, imekwisha, imekwisha. Si tu wokovu wetu, bali hukumu ya shetani nayo imethibitika. Mwamini Yesu leo. Tafute Yesu, mwamini Yesu, kwa sababu shetani yuko wazi na silaha yake kubwa anayoitumia sasa hivi ni uongo. Uongo wa shetani, hata uwe mdogo kiasi gani, ni uongo. Uongo ni uongo, uongo ni uongo. Dunia imejaa uongo sasa hivi, uongo wa kiroho hata watu waliosoma, yani shetani anawaburuza tu, haangalii watu wenye fedha, haangalii uongo, lakini yeye hukumu yake iko tayari. Wewe bado mlango uko wazi, bado mlango uko wazi. Mwamini Yesu, achana na shetani, mwamini Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amina.